Habari ya wewe kaka, tafadhali wewe ni mpya hapa?
Hapana sisteli, mimi nimekuja hapa na rafiki yangu na nilikuwa nimemsindikiza, amekuja kwenye mazoezi. Kama unaambiwa bwana mmoja anaitwa Msomi, ndo nilikuwa nimemsindikiza hapa, lakini si ni vizuri kama tutajuana zaidi, ungekuja ukakaa hapa tukapiga stori mbili tatu kama hutojali.
Ondoa hofu na shaka kaka, hata usijali nakuja. Okay, niambie ni mapya gani hayo?
Unajua Pisi, mimi ni mtu ambaye kila siku mara nyingi tunakuwa wote, tuna mazoea ya hapa na pale, tunapiga stori, tunafanya mazoezi kwa pamoja, lakini muda mrefu nilikuwa sijakuambia kile kitu ambacho kiko katika moyo wangu, lakini leo nimeona nije nikuambie tu kwa sababu ukikaa na kitu moyoni, mwisho wa siku hata moyo ulipuke kwa sababu ya kukaa kimya. Maana mimi siwezi kukaa kuvumilia haya yote, nimeona nije nikwambie tu ukweli. Yaani mimi siku zote tunaishi hapa kama marafiki, lakini ukweli ni kwamba moyo wangu ushagota kwako. Yaani nikikuona hapo, uzuri wako unavutia sana, na kila mwanaume yeyote atakayekuona jamani, lazima avutiwe na wewe. Ndiyo maana na leo hii nimeamua nije nikwambie tu ukweli. Sije ikapita siku zimeenda ndo nikakuja kukuambia ukweli tukakosana. Mimi kiukweli, I'm in love with you.
Jamani Msomi, are you serious? Unajua siku zote kwa nini umekaa kimya jamani? Hata mimi pia kiukweli nisikudanganye, I'm in love with you na sitokaa nikakuangusha. Kiukweli hata mimi nakupenda tangu muda mrefu, sema tu ndo hivyo, wewe ulikuwa upo kimya. Sasa mimi unajua sisi wanawake huwaga tuna jambo moja, tukimpenda mtu kumwambia inakuwa vigumu, lakini nashukuru Mungu kanipa nilichomwomba. Hatimaye leo hii umeniambia ukweli na nafsi yangu ipo huru, lakini najua hata wewe nafsi yako kuanzia sasa itakuwa huru na hautakuwa na mawazo yoyote, na nimekupokea na nimekukubalia kabisa na kupenda. Nashukuru sana. Kuanzia leo tutakuwa wawili tu, na naomba usije ukampa tena mtu mwingine jibu kama hili, na ningependa tuwe wawili tu na isije kuwa la watatu, maana mimi huwaga na wivu mbaya kweli kweli. Unajua mimi naweza nikanywa sumu endapo kama utanichiti, na kuomba utunze moyo wangu, uwe nami mpaka mwisho wa maisha yako, nami na kuahidi kuchiti, nitakuwa nawe hadi mwisho. Tafadhali alitunze pendo langu juu yako. Hakika umeniheshimisha, hakika nami nitakuheshimisha na nitakutunzia hadi milele.